Tangu zamani za kale, akitokea mtu amekuwa maskini ndani ya kaya ya Kimasai, jamii inakusanyika kupitia ukoo wake na wanaalikwa majirani wamchangie mali, na mali ya jamii ya Kimasai siku zote ni mifugo. Kwa hiyo watu watakuja, mwenye mbuzi atamchangia mbuzi, mwenye kondoo atamchangia kondoo.
Yawezekana Longido inaongoza kwa sababu ukipita ukaangalia mbuzi walioko, ukaangalia kondoo walioko kwa watu wanaofuga ni wengi mno. Ukiangalia makundi ya ng'ombe mahali fulani. Ndio maana katika wilaya yetu kata ambazo zinalima ni kata ya Kamwanga, Olmologi, sehemu ndogo sana Engaranaibu.
Oldonyo Media, habari karibu nawe.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, jamii ya Kimasai haiamini katika kuacha maskini wakaombeombe barabarani. Tangu zamani za kale, akitokea mtu amekuwa maskini ndani ya kaya ya Kimasai, jamii inakusanyika kupitia ukoo wake na wanaalikwa majirani wamchangie mali, na mali ya jamii ya Kimasai siku zote ni mifugo. Kwa hiyo watu watakuja, mwenye mbuzi atamchangia mbuzi, mwenye kondoo atamchangia kondoo, mwenye ng'ombe atamchangia ng'ombe, mwenye punda kwa ajili ya kusafirisha mizigo yake na kubeba maji na kuni atamchangia punda. Hakuna mtu ambaye ataalikwa asije akatoe kitu kwa ajili ya kumuinua yule ambaye uchumi wake umeyumba. Tumefikia hatua sasa ya kupitia malaigwanani wetu wa mila wametambua pia umuhimu wa kuiga ule mradi wa TASAF ambao unawainua kaya maskini. Kama hawa mifugo ni kwa ajili ya wajane, wanawake ambao wamefiwa na waume zao na waume ambao ni maskini na wamefiwa na wake zao na bado wana watoto wa kuwalea, wakaona wachange mifugo ili wagawiwe. Ni jambo la kuenziwa sana sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, jambo hili huwa halizoeleki, sio maeneo mengi wanafanya, na sasa mmeamua nyinyi wenyewe wafugaji na hata wengine wasiokuwa wafugaji wakubwa kuamua kuchanga mbuzi na kondoo, kuwachangia wazee wenye umri mkubwa ambao hawana mifugo, kwa wanawake na wa kiume. Maana yake kuna wale kina mama waliokuwa hawana waume, aidha wamefariki au waliachika au kwa namna yoyote ile, lakini wazee ambao wameshapitisha umri mkubwa sana, uwezo wa kutafuta mifugo hawana. Lakini nyie mmekuja na historia moja ya muhimu sana katika wilaya yetu ya Longido, kata ya Sinya, kijiji hichi cha Olmoti, kwamba sasa tunakwenda kutafuta mbuzi 200 alafu mnakwenda kuwagaia wajane wote, tena mnawagaia bure, mmeamua kuchangisha nyinyi. Manake huu ni mfano wa kuigwa. Tuna kata 20 za wilaya yetu ya Longido, tuna vijiji 51 kwenye wilaya yetu ya Longido. Maana yake kote kule mkaamua jambo ambalo mwenyekiti wa Malaigwana ni kata ya Sinya umeamua, ina maana hatutakuwa na watu ambao wanalialia wana shida ya kupata mifugo, kwa sababu wale wenye uwezo wa mifugo wameamua kwenda kuwabeba wasiokuwa na uwezo na wenye umri mkubwa. Na sisi, Mheshimiwa Naibu Waziri, katika wilaya ambayo inaongoza kuwa na wafugaji wa kutosha, yaani kwa maana ya uwingi wa mifugo kama mbuzi, kondoo na ng'ombe, mimi na uhakika katika Tanzania yawezekana Longido inaongoza, kwa sababu ukipita ukaangalia mbuzi walioko, ukaangalia kondoo walioko kwa watu wanaofuga ni wengi mno. Ukiangalia makundi ya ng'ombe mahali fulani. Ndio maana katika wilaya yetu kata ambazo zinalima ni kata ya Kamwanga, Olmologi, sehemu ndogo sana Engaranaibu, lakini maeneo haya yote ni ufugaji tu, watu wanafuga muda wote, wako bize na kuhakikisha wanafuga. Leo mmekuja kuweka historia hii, mimi niwashukuru sana kwa kweli, kwa niaba ya viongozi wote walioko kwenye wilaya yangu. Wako viongozi wa chama tawala Papa Nakuta, lakini wako viongozi wengine wa kimila ngazi ya wilaya, Laigwana ni wa wilaya, lakini pia shehe wa wilaya, wachungaji na wengine wote ambao tunafanya kazi kwa pamoja na watumishi wa umma ambao nawaongoza mimi kwenye wilaya. Nakushukuru sana mwenyekiti wa Malaigwana na timu yako kutoa mfano mzuri. Mimi niko na kiongozi mwenye.
Mimi kwa majina naitwa Baraka Mbasa, ni mwenyekiti mstaafu kijiji cha Ildonyo na ni mojawapo ya Malaigwanani katika tarafa ya Enduimet. Mheshimiwa mbunge, naibu waziri wa madini, Mheshimiwa DC ya wilaya Longido, tunashukuru sana. Unajua viongozi wako, ukiwa kama wananchi wako wanafanya jambo lolote lile, hata kama ni kidogo unafika. Kufika kwako ni faraja kwa wananchi.
Sababu ndio anatakiwa viongozi wa namna hiyo. Sio mtu anaenda kukaa ofisini, hata kama watu wanapata shida, huwezi kuonekana. Jambo hilo Mungu atakubariki.
Amin.
Kwa sababu wewe sio Masai, lakini kwa sasa hivi naendelea kuonekana sana kwenye mtandao kama Masai.
Amin.
Kwa sababu nashiriki jambo lote ambayo inafanyika katika wilaya yako ya Longido.
Amin.
Unashukuru sana tamko lako kama ulivyosema vijiji 51 tunafahamu kama watu ambao waliowahi kuingia na majukumu yenyewe ambayo wako ndani ya hizo vijiji tunaifahamu. Jambo hili tumshukuru ndugu yetu Kipululu Napiteng kwa jambo hili aliyoanza kufanya, ili viongozi wengine wadogo na wakubwa ya ukoo na mila wote aige tabia kama hili.